Nataka niwaulize tu ndio kamera zione, kwa sababu kuna watu ambao wanapeleka porojo kule Nairobi ati ground inabadilika. Ground imebadilika? Iko watu wa Azimio huku? Mimi niwaulize watu wa Mukure, kwa sababu wanasema ground ina change. Iko watu wa Azimio hapa Mukure? Watu ambao wanasimama na chama cha UDA, nionesheni kwa mkono tafadhali. Hivyo ndivyo ground iko, na tulisema tunasikiza ground. Ground inasimama na chama cha UDA. Niseme hivi tena, sisi kama watu wa Kirinyaga tumesema rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya ambaye tutajitokeza sisi wote tuende kumchagua anaitwa William Samoei Ruto. President wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Hebu tuseme ndio wasikie, William Samoei Ruto, si ndio? Wanasema hustler. Kuna mtu ana president mwingine? Sisi tunasema hao wenye wanazunguka wakisema ati ground inabadilika, wawache kudanganya watu. Ground ya Kirinyaga ni ya William Samoei Ruto na Hustler Nation na chama ni UDA. Na sisi tunasema kazi ni si ndio? Na tumesimama kidete na chama cha UDA kwa sababu chama hicho ndicho kiko na mpangilio wa kuinua watu kutoka chini kuwapeleka juu. Ndio tunasema bottom, bottom up. Na ukiangalia hata hizi projects zenye tunafanya sisi, tunaenda huku mashinani kusaidia watu wetu, na hao watu tunasaidia na hizi projects, hizi ndio projects za bottom up. Hii Wezesha Kirinyaga, unaona mashini tunawaletea za kusiaga, hizo ndio bottom up. Kwa miaka mingi tumekuwa tukipangilia mipangilio ya juu, lakini sasa watu wanataka mipangilio ya serikali ianze wapi? Chini, ndio wananchi wa kawaida wasaidike. Kwa hivyo hatusimami tu na chama cha UDA kwa sababu hatujui ni kwa nini. Chama cha UDA ndio imejitokeza ikaonyesha iko na mapangilio ya kusaidia watu na wananchi wa Kenya. Kuna wale wanasema ati ukiangalia magavana ambao wako wengi wako upande wa Azimio. Mimi nitauliza hivi, kama tuko magavana 47 na 17 wao magavana wanaenda nyumbani, hawasimami, hawakampeni kwa sababu hawana kiti. Huyo mtu akisema amesimama na wewe, ni nani anakusaidia? Ni ule mwenye anasimama kiti ama ule hasimami? Kwa hivyo wasipime watu na ugavana. Ugavana sio nguvu, nguvu ni mwananchi, kwa sababu huyo gavana ana kura